Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Alafu anakuja anainuka mtu anasema kwamba GSM anaharibu mpira wa nchi hii, GSM sio anafanya nini, sijui Yanga wanachukua makocha wa Singida Big Stars. Hivi kweli unataka kuniambia Singida ana uwezo wa kuifunga Yanga? Hata kama wangeweka full Masinondo, wanaweza kaifunga Yanga kweli? Yaani kuna vitu vingine mashabiki wanakuwa wanaongea vitu kwa mihemko, ni hasira baada ya kuona kwamba Yanga kwa sababu walitega mipango yao, walikafanya kila kitu, wakajua Yanga atafungwa na Singida, lakini jinsi walivyokuja kukutana navyo ni tofauti na walivyokuwa wamepanga, walivyokuwa wamewaza, kwa sababu hawakutarajia kwamba Yanga angeweza kutoboa. Kwa hivi kweli Yanga mpige mtu goli 6 atue draw na JKT. JKT kafungwa na Singida Big Stars, aliyopigwa goli 6 kampiga Singida Big Stars goli 2 bila, goli 2 si moja, eh? Halafu unakuja mtu unaropoka mapovu yanakutoka. Kuna kijana mmoja anaitwa Dr. Swinani anaongea kwenye mitandao kwamba yani azifu kwamba Yanga imetenda dhambi, wakati madhambi wao wanayajua wanachokifanya. Angalia Mgunda ametoka kule Coastal Union, amekuja mara ngapi kuifundisha Simba, na Simba ameifunga mara ngapi Coastal Union akiwepo Mgunda pale, eh? Kuna vitu vingine viko wazi, tunaachilia, tunakuwa kama vile yani sasa ligi yetu imekuwa kama vile kila mmoja kwa sababu anajua kuongea the way anavyojua, basi ndo hivyo hivyo, ndo iwe hivyo na iko hivyo. It's not true. Lazima ifike mahali ambapo tusimamie sheria na kanuni za mpira wa miguu. Hatuwezi kuruhusu watu kishenzi wakawa wanaongea ongea vitu vya kipuuzi. Samahani kwa hiyo kauli, lakini kuna mahali wanafika wanaongea vitu vya hovyo, eh? Kabisa waandishi wa habari wanainuka wanaongea vitu yani kama vile wanaishutumu Yanga, wanaituhumu Yanga imekosea sana. Kwa wao wanategemea Yanga ifungwe katika aina kwamba tutashinda kila mechi. Nasubirini tarehe 8, wasubiri tarehe 8 ili tuwaonyeshe kabisa kwamba na wao watangaze, na naomba hii iwafikie wachezaji yani kwa maumivu, yani waipate kama ilivyo, halafu ndio waweze kujua sasa nini ambacho Yanga tunakifanya, kwa sababu hakuna timu ambayo inaweza kutusumbua sisi hapa. Na huyo Tabora alitufunga goli 3 huyo atatuambia alitufungaje fungaje, tutakwenda pale uwanja wao wa Ali Hassan Mwinyi pale. Na huyu Azam alitufungaje fungaje bao 1, tutakwenda pale Azam, tutakufa naye pale. Kuna vitu vinaongelewa yani kama vile Yanga hajui mpira, yani kama vile wao ndio wanajua mpira. Lengo lao na tumeshajua target zao. Sisi tunachukua mpaka kama alivyosema Haji Manara aliyekuwa msemaji wetu, mpaka 2030 tunawachia ubingwa hawa. Na watajua hawajui, na tutakomaa nao kweli kweli. Na hao waandishi wao wanaowanunua waandishi wao hatujui wanalipwa na nani hao waandishi. Wanapataje nguvu ya kuweza kuihoji timu ambayo imeshinda? Mbona Simba ikishinda waongei? Yaani wapo wanaongea tu vitu vya ovyo ovyo tu, unakuta mwandishi wa habari kabisa, kwa sababu alinyimwa cheo cha ukatibu, basi amejiona kwamba yani Yanga na yeye ni kama maadui mashariki na magharibi. Kuna maisha baada ya hapo. Bora ni kijana tafuta. Ipo leo atakuwa CEO wa JKT, kesho kutwa huwezi kusikia, utasikia yuko Azam, yuko wapi. Alafu ni mtu ambaye alikuwa maarufu tu. Anachokitafuta ni kitu gani? Mpaka kuisema Yanga, mpaka kuonekana kama Yanga kama haina uwezo wa kuchukua ubingwa. Hey. Subiri nimuone moto wa Mungu tena. Na waombea wachezaji wangu wawe na afya nzuri siku hiyo, ndio wataona moto.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Sam Online TV.